Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wakati hauruhusu kuongeza zaidi ya haya yalofanyika. Tumeshaona masharifu wetu, walimu wetu, mashekhe wetu, pamoja na kwamba mahaba yao ni haya, mashrabu yao ni haya, lakini haikuweza kuwazuia kwa sababu wakati hauruhusu tena saa hii kuweza kuongeza lolote katika haya yalofanyika. Kila mmoja atakimbilia katika kibarua chake, na ni ibada. Hapa tulipo tuko katika ibada na kibarua ni ibada. Kwa hivyo madamu tumetabaruku ibada kama hii ya maulidi, huwa haitakuwa na uzuri kesho mimi na wewe tukisikia maulidi tena yasomwa saa hizi, hutoingia, kwa sababu wasema nikija hapa nitakosa kutoka, na wewe ni muhibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusomeni maulidi, tumpendeni Mtume, tumswalieni Mtume, sababu swala ya Mtume ndiyo yenye kufungua kila lilofungika. Swala ya Mtume ni yenye kukufutia wewe madhambi yako. Ibn Taymiyyah aeleza katika Mukafirati Dhunubi, moja ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume ni yenye kuondoshea dhiki zako ambao kwamba ulonazo. Kwa hiyo tusiache ibada kama hii. Maulidi ni moja katika sampuli za ibada, kwa ushahidi wa Ibn Taymiyyah alipoieleza ibada ni kitu gani. Usiogope wewe kwamba mtu maulidi ni ibada. Ibn Taymiyyah ametuambia maulidi ni ibada, usiogope. Alipoulizwa ibada ni kitu gani, akasema ibada ismun jami'un likulli ma yurdhi al-ilaha, au kama qil min al-aqwali wal af'ali al-dhahirati wal batina. Ibada ni kila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, asema kila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwanza kusema ibada ni jina lilokusanya mambo mengi. Sasa akafahamisha kwamba ni kila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kutoka maana na maneno na vitendo za ndani ya moyo na nje yake. Hiyo ndio ibada. Kwa hivyo sisi maulidi tuna itikadi ya kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ilivyo, sio ni itikadi tu, kwa sababu wewe ukaitakidi kitu kwa sivyo. Mabaniani itakidi ng'ombe Mungu si Mungu, lakini sisi tuitakidi ibada ni katika maulidi ni katika mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyo. Katika afrad za taarifu hii ni Ibn Taymiyyah, maana wengine wenye akili finyo ambaye hawaelewi kwamba basi hana nguzo zake, nguzo za maulidi ni zipi?
Akijua ibada ni swala, swala ina nguzo, kwa hiyo ataka nguzo za maulidi, ataka sharti ya maulidi. Ibn Taymiyyah alipotufahamisha ibada katika afradi, pana kichwa cha afradi katika taarifu, pana vichwa vya nini afradi zake. Akatuambia moja ni kwamba wewe pia ukilala na mke wako ni ibada. Sasa kuuliza, huu mke wako nguzo zake za kulala naye nzipi? Kila mmoja hapa ana mke na kila mmoja ana design zake za kulala na mke wake. Hakuna hata mmoja ambaye bwana leo mke wako hukuweza kulala naye kwa sababu nguzo moja katika nguzo za kulala na mke wako umeiata. Na Ibn Taymiyyah kuthibitisha kwamba maulidi miongoni mwa taarifu yake kwamba ni ibada, akasema kwamba fata'dhimul maulidi watikhadhuhu musaman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa yakunu. Akaendelea kisha akasema na atapata thawabu nyingi kwa ile nia yake aliyokusudia, la kwanza. La pili, na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda. Na hilo ndilo sisi sio tarika, hatuna namna nyingine katika maulidi. Sisi ni yale yale. Nafikiri akisoma kwa siri maulidi Ibn Taymiyyah alijuaje? Alijuaje kwa sisi maulidi ni haya ambayo kwa hukusudia sisi watu wa maulidi, kwamba nia yetu na kumpenda mtume na ndio haya. Sharifu, tafadhali. Hawa masharifu bwana ndio watu wa nyumbani katika hii dini. Kwa hiyo tukiwaona mahala lazima tuwape tashrifi yao, usimdharau sharifu. Al-Farazdaqi alipomjibu ule Banu Umayya akamwambia nini? Ad-dinu min baiti hadha na lahumul umam. Dini kutoka na masharifu hao, maana kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ikaja kwetu. Basi insha Allah, kama tunaeleza kwamba si wakati wa kutoa mauidha, lakini nasaha yangu kwa sisi watu wa maulidi, kwanza iwe nia yetu ni ile Ibn Taymiyyah aliyoieleza, ndio nia yetu na ndio nia yetu hiyo, hakuna hatuna nyingine, hatuna nia nyingine sisi. Ni ile ile Ibn Taymiyyah ndio nia yetu. Alafu popote tukisikia mtume asifiwa, huna shughuli ya kushughulisha, basi hudhuria, kwa sababu pana rahmat nyingi za teremka, pana mambo mengi yapatikana ya dhahiri na batin, wenye macho huwaona. Nafikiri mpaka hapa, kwa sababu wakati ndio sitaki kuingia katika maudhui, naenda huku kirudi huku, sipendi kukaza kuanza maudhui nikakata mimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Shamsulhudah ashraqat بالهدي في الظلم، بشرى أنارت لنا الدنيا من العدم.